Ayuha nnas udhakirukum ala anna kullakum mardha, na wakumbusheni ya kwamba nyote ni wagonjwa. Ukitoka kwenye khutba ya leo ujijue unaumwa, uende ukamwambie mkeo, mke wangu unaumwa. Wakusanye wanao, uambie wanangu nyote hapa wagonjwa. Kama una mpenzi wako, jirani yako, mwite, mwambie jirani yangu na we unaumwa, sote wagonjwa. Kuna mwingine ana kansa, waliyadhu billahi taala. Kuna mwingine anaumwa maradhi ya figo likabadilishwe. Maradhi ni maratibu, maradhi ni madaraja. Kila mmoja ana kiasi chake cha ugonjwa mahala ulipofika. Ukigundua mdomoni mwako uongo unatoka mwingi zaidi kuliko ukweli, hali yako taabani katika maradhi haya. We unaumwa sana ingawa hujijui. Ukijijua we ni fundi wa uzinzi kwenye mitaa yenu huko, waliyadhu billah, unaumwa sana, ni mgonjwa usiyejijua. La kwanza, ondokaneni na dhana kwamba nyie wazima. Kwenye khutba hii jitambueni kwamba nyie mnaumwa, wazee wenu wanaumwa, watoto wenu wanaumwa, jirani zenu wanaumwa, wake zenu wagonjwa, bal kila mmoja mgonjwa. Alhamdulillah, alhamdulillah azza almustabar almaula alkarim الرحيم الحكيم المستعان عند فقد المصطبر، هو ولينا ومغيثنا في أسفارنا وفي الحضر، المعين الذي نرجو معاونته على ما يصيبنا من الضرر، والصلاة والسلام على نبي المعتبر سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير البشر، صلاة وسلاما عليه عد الحصى وعد أوراق الشجر، عد الرمال وعد قطرات المطر، عد أنفاس الخلق وعد أمواج البحر، عد ما كان أو هو كائن إلى أن تبعث الصور، عد ما طلعت عليه الشمس أو شعشع فيه ضوء القمر، عد ما اتصلت عيون المخلوقات بالنظر، وحج حاج لوجه ربه واعتمر، وطاف بالبيت العتيق وسعى ولبى وقبل الحجر، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى أن تبعث الصور. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، فقد فاز المتقون. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم فيما يرويه الإمام مسلم عن سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داؤكم الذنوب ودواؤكم الاستغفار. Ndugu Waislam, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhili zake, hikma na huruma yake ametukutanisha tena Ijumaa hii katika msikiti huu. Namuombea rehma na amani kiongozi wetu kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kuhusieni na ihusia na nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri za neno takwa ziko nyingi sana kwenye vinywa vitukufu vya wanachuoni, kuanzia wanachuoni wa kisahaba mpaka wa zama zetu za leo. Neno takwa limefasiriwa sana, Na kila tafsiri imesuibu, lakini tafsiri ndogo nyepesi, takwa ni kutekeleza amri za Allah. Aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu yatekelezwe na aliyoyakataza yawachwe. Ndiyo maana rahisi ya neno kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa maana yake ni kwamba mahala anapotaka Mwenyezi Mungu akukute basi uwe upo, na mahala asipotaka kukuona usiwepo. Ndiyo takwa Allah. Na hiyo ndiyo ambayo ninawahusia nyie, najihusia na mie nafsi yangu, tushughulike nayo, tuwepo anapopataka Mola wetu na tukosekane katika maeneo ambayo hataki tuwepo. Siku ya leo nimekuja kuwakumbusha, udhakirukum wa udhakiru nafsi, unabbihu alaikum wa unabbihu alai bishaiin muhim fihi fawaidu jumma wa zawaidu muhimma. Ndugu Waislamu, nimekuja wakumbusheni jambo, ni jambo muhimu sana, na baada ya kuwatajia baadhi yenu mtashtuka, mtashangaa, lakini nataka mulichukue kwa sababu ndiyo hasa hutuba yangu ya leo. Ala wa huwa daukum, nimekuja kuwakumbusheni ugonjwa wenu. Leo nimedhamiria niwakumbushe kwamba nyote mlioko humu msikitini pamoja na mimi na kila mmoja, nyote ni wagonjwa. Nimekuja kukukumbusheni hivyo. Kila mtu mgonjwa hapa na hakuna mzima. Haya maneno yanaweza kukushangaza kwa sababu baadhi yenu pengine jana, juzi, wiki hii mmekwenda hospitali kupimwa. Wiki hii baadhi yenu mlikwenda kupimwa afya zenu na daktari akakwambia huna maradhi yoyote mwilini, wewe una afya njema. Baadhi yenu mmefanya hivyo, lakini baadhi yenu hamjaenda hospitali, lakini mkijitazama wenyewe unajua wazi mimi ni mzima na afya njema. Nataka nikuambieni ya kwamba hakuna mtu mzima, nyote wagonjwa, zimepishana tu zile hatua na ukubwa wa maradhi mlionayo. Haya ni maneno ya daktari bingwa, daktari aliyethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daktari mkuu kushinda madaktari wote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye aliyetangaza kama nyote wagonjwa. Na kwa hakika sio nyie tu, hata mimi pia mgonjwa, sote tunaumwa. Tatizo ni mgonjwa akawa ana maradhi anaumwa na hajijui kama yeye mgonjwa. Ukiishi ukiwa na maradhi na hujitambui kwamba una maradhi, hatari yake ni kubwa, kwa sababu yale maradhi yataendelea kukutafuna taratibu, yataendelea kukudhuru kidogo kidogo, na kama maradhi hayo ni sababu ya kifo, kuna siku moja utaanguka ukafa, halafu watu watasema amefariki ghafla huyu, huyu alikuwa mzima kabisa huyu, kumbe ulikuwa unaumwa. Kwa ni muhimu tukajua kama sie wagonjwa na tunaumwa sana. Tunaumwa nini? Ni yepi maradhi yetu? Na wallahi alazim, kuna baadhi humu ni wagonjwa na hali yao mbaya sana, yani yale maradhi yamefika level ya juu. Ala yakulu nabiyu sallallahu alayhi wasallama daukumu dhunubu, Bwana Mtume anasema ugonjwa wenu ni madhambi. Ugonjwa mlionao ni mgonjwa wa dhambi. Kwa lugha ya Mtume Muhammad, kumbe dhambi ni maradhi. Ukishajua kama dhambi ni maradhi, nani anasalimika kwenye maradhi haya? Nani asiyekuwa mgonjwa humu? Kwa lugha rahisi, nani asiyekuwa na dhambi? Maniddaa annahu la dhanba lahu faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin, atakayedai hana dhambi, yeye ni swafi, hana makosa kabisa, huyo atakuwa kashampinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haithu yakul, Bwana Mtume anasema katika hadithi tunaihifadhi sote hapa, anasema kullu ibni adama khatta'un, kullu ibni adama khatta'un wa khairul khatta'ina At-tawwabun. Mtume anasema wanadamu wote ni wakosefu, na lugha iliyotumika ni khata'u. Mtume hakusema kullu ibni adama khati'u, kala khata'un, kila mwanadamu ni mkosefu sana, na makosa ndiyo ugonjwa wenyewe. Nimependa niwakumbusheni kama tunaumwa na maradhi yetu ni madhambi, na kila mmoja anaumwa hapa. Sasa kwenye haya madhambi haya tumepishana. Kuna walio na mzigo wa ugonjwa wa madhambi la kiasa lahu wala mathila lahu. Kuna mtu ana mzigo wa madhambi, subhanallah, hayasemeki, madhambi makubwa mno. Lau budilati dhunubu ahadun minna ashkhasa, lau kama yatabadilishwa madhambi ya mtu miongoni mwetu hapa, yale madhambi ulionayo yakageuzwa kuwa watu, yani kila dhambi moja akafanywa ni mtu, kisha wale watu ambao ndio madhambi yako wakaamrishwa wajipange nyuma yako. Yale madhambi wamekuwa watu, na sasa imetoka amri wajipange nyuma yako. Subhanallah, kuna mtu atafuatana na watu mpaka Nairobi nyuma yake, mwingine wanafika Marekani. Hao wote ni madhambi yake mtu mmoja. Na huo ndio ugonjwa, huo ndio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo muhimu katika hotuba hii ni kujijua kama tunaumwa, na maradhi ni makubwa sana. Ndugu Waislamu, ukitaka jijua kama ni mgonjwa na mgonjwa wa dhambi, yaangalie maisha unayoishi, na maisha ya kila mmoja anayajua hapa. Wanaweza baadhi ya watu wakakuona mwema, kad yaraka ba'dhu nnasi saliha wa kad yaraka ba'dhuhum mujrima. Kuna watu wanaweza kukuona we mtu mwema sana, na kuna wengine waweza kukuona muovu sana. Walakinna alhaqiqa anta adra binafsika min ghairika, wewe ndo unaijua nafsi yako kuliko mwingine. Unajijua wewe na anakujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiwango cha madhambi ulionayo sasa wewe unayajua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua madhambi ulionayo. Ayuha al-ikhwa, kharajta min batni ummika safiya naqiya taqiya tahira la dhanba laka la laka wala alaika. Muislamu mwenzangu, umetoka kwenye tumbo la mama yako alipokuzaa, ile siku ulipozaliwa, kharajta naqiya, umetoka tumboni ukiwa safi, huna dhambi hata moja. Umetoka tumboni kwa mama yako uko tahara, huna mzigo wa mtu anayekudai wala wewe unayemdai. Umetoka kiumbe safi kabisa. Na ndio maana ikitokea umefariki kabla ya kufika utu uzima wa baligh, Waislamu wakisimama kukusalia salatul janaza baada ya takbira ya tatu hawakuombei msamaha. Ikiwa ni mtoto mdogo hawatomwambia Mwenyezi Mungu Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wawassi' mudkhalahu wawassi' mudkhalahu wajafil ardh an jambihi Allahumma ighsilhu. Hawasomi dua hiyo kama umefariki ukiwa mtoto mdogo, bali watamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma hadha at-tiflu alladhi khalaqtahu lam yablugh al-hulma wa lam yajri alayhi al-qalamu khalaqtahu birahmatika wa tawaffaytahu biiradatika wa huwa min ibadika salihin. Watamwambia Mungu hivyo, Mwenyezi Mungu ni mtoto huyu, umemuumba mwenyewe huyu, lam yablugh al-hulma, hajabalighi bado, hajafikia utu uzima, walam yajri alayhi alqalamu, na wala kalamu haijamuandikia kitu. Khalaktahu birahmatik, umemuumba kwa huruma yako mwenyewe. Watawaffaitahu biiradatik, leo umemchukua kwa utashi wako mwenyewe. Wa huwa min ibadika salihin, huyu ni katika waja wako wema. Ndivyo watakavyosema wanaomsalia mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana maradhi, ugonjwa wa dhambi hajaupata. Mmoja kati ya waliofariki wakiwa wadogo ni mtoto wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Ibrahim. Ibrahimu bin Muhammad amefariki akiwa mtoto mdogo. Mata wa huwa naimu fi hujuri abihi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim amefariki kalala kwenye mapaja ya baba yake, na baba yake ni Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Wa fi dhalika almasra kana sayyiduna al-Faruq mawjudan wa hadira. Sayyidina Umar alikuwepo wakati anafariki Ibrahim, Sayyidina Umar ibn al-Khattab yupo. Mara kikamshika kilio, fa akhadha Umar yabki, Umar analia, anamshuhudia mtoto wa bwana mtume anafariki dunia, amelala kwenye mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar akaulizwa, malbuka ya Umar, malladhi yubkika, unalia nini Umar? Faqala abki ya Rasulullah lianna ibnaka hadha lam yablugh alhuluma wa lam yajri alayhi alqalamu wa kad wajada mulaqinan mithlaka ya Rasulullah. Kinachoniliza huyu mwanao anafariki mdogo, hajabaligh bado, hajaandikiwa dhambi yoyote, na anakufa yuko kwenye mikono yako mwenyewe bwana Mtume. Madha yafalu Ibn al-Khattabi, mimi Omari nitafanyaje siku ya kifo changu? Wakad balaghtu al-hulum, mimi ni mtu mzima. Wajara alaihi alqalamu, kalamu inaniandikia madhambi kila siku. Wala ajidu mulaqinan mithlaka ya Rasulallah, na sitompata wa kunilakinia mtu mwema kama wewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo kinachoniliza. Omar analia kwa madhambi, anamuona mtoto mdogo anakufa hana dhambi, anakufa akiwa si mgonjwa. Ayuha nnas udhakirukum ala anna kullakum mardha, na wakumbusheni ya kwamba nyote ni wagonjwa. Ukitoka kwenye khutba ya leo ujijue unaumwa, uende ukamwambie mkeo, mke wangu unaumwa. Wakusanye wanao, uambie wanangu nyote hapa wagonjwa. Kama una mpenzi wako jirani yako mwite, mwambie jirani yangu na we unaumwa, sote wagonjwa. Watakuuliza tunaumwa nini? Waambie naam, tunaumwa dhambi, ugonjwa wetu ni dhambi. Mtume kasema daukumudhunubu bilughatin sariha la taftakulu tawili ma. Mtume kasema kwa lugha haihitaji kamusi, anasema ugonjwa wenu ni dhambi. Mwambie mke wangu unazo dhambi, kwa kule kuwa nazo dhambi wewe ni mgonjwa. Wanangu mnazo dhambi, kule kuwa na madhambi nyie wagonjwa. Jirani yangu na wewe una dhambi, na kwa hiyo na wewe mgonjwa, na mie mwenzio naumwa, na mimi vile vile mgonjwa, sote wagonjwa. Ndiyo alivyotutangazia mwalimu wetu mkuu na daktari bingwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatizo kubwa ambalo nataka kwenye khutba ya kwanza mliwache ni vile kujihisi kuwa nyie wazima. La kwanza, ondokaneni na dhana kwamba nyie wazima. Kwenye khutba hii jitambueni kwamba nyie mnaumwa, wazee wenu wanaumwa, watoto wenu wanaumwa, jirani zenu wanaumwa, wake zenu wagonjwa, bal kila mmoja mgonjwa. Na ugonjwa wetu ni madhambi. Na kama mnavyojua maradhi yalivyo, watu maradhi hawaumwi sawa, hawaumwi sawa sawa. Kuna mtu maradhi yake ni mafua tu, na wengine wakimuona wanamuona hana tatizo. Kuna mwingine ana kansa, waliyadhu billahi taala. Kuna mwingine anaumwa maradhi ya figo likabadilishwe. Maradhi ni maratibu, maradhi ni madaraja. Kila mmoja ana kiasi chake cha ugonjwa mahala ulipofika. Ikiwa madhambi ndiyo ugonjwa wenyewe, nataka ujiulize hali yako ya maradhi kwa sasa. Ayuhal ikhwa, ikiwa mdomoni mwako, kwenye kinywa chako, kinachotoka kinywani kwako, baina ya ukweli na uongo, ukigundua mdomoni mwako uongo unatoka mwingi zaidi kuliko ukweli, hali yako taabani katika maradhi haya. We unaumwa sana ingawa hujijui. Ukijijua we ni fundi wa uzinzi kwenye mitaa yenu huko, waliyadhu billah, unaumwa sana, ni mgonjwa usiyejijua, na karibu maradhi yatakudhuru. Na nitaeleza kwenye khutba ya pili madhara yaletwayo na ugonjwa unaoitwa dhambi. Kila maradhi yana madhara yake, kila anayeumwa ugonjwa wake unamdhuru. Sasa na ugonjwa wa dhambi una madhara. Khutba ya pili nitasema ukiwa na ugonjwa wa dhambi unadhurika nini? Muongo anaumwa, mzinzi anaumwa, mwenye kusengenya watu anaumwa, anayefitinisha watu anaumwa, mtoto mdogo asiyekuwa na heshima kwa watu wazima anaumwa, mtu mzima asiyewahurumia wadogo anaumwa, Mke asiyemtii mume wake anaumwa. Kila ufanyalo baya ndiyo ugonjwa wenyewe. Namuomba Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi haya. Kama tulivyozaliwa tukiwa swafi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuswafishe mpaka saa anapotuchukua turudi kwake tukiwa wazima kama tulivyokuja tukiwa wazima.